Salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa taasisi hii ya Sunni Jamaat, Mheshimiwa kaka yangu ndugu yangu Mzee Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Shekhe Kaimu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abbas Ramadhani, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa mliopo, mashekhe wa wilaya na viongozi wa taasisi hii ya Sunni Jamaat, Mheshimiwa kijana wetu Sharifu Al-Ahdali kutoka Kenya, Mheshimiwa balozi wetu wa Komoro, rafiki yangu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi leo nataka kusema kidogo, kisha mwenyekiti aniruhusu nimwachie nitakayemwachia hapa kusema, kwa sababu nyote mnakubali kwamba nimechoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyosababisha huu ulimwengu kuwa na nuru na kuwa na mwanga na kuondoka viza vya ujinga na upotevu. Na maendeleo haya yote yanayoonekana ni kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama mnavyojua kwamba Uislamu umekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya ulimwengu. Tumwangalie Firnas, mmoja katika wanazuoni wakubwa ambaye ametunga vitabu vingi na ametomboa sana katika ulum na fununi mbalimbali, lakini vile vile na ilmu ya anga katika kutengeneza uwezekano wa mwanadamu kulitumia anga kama badali ya wanadamu kutumia bara na bahar, kutumia usafiri wa bara na usafiri wa majini. Akaifanyia bahthi au research ile aya inayosema awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhun illa ar-rahman, mpaka mwisho wa aya. Aya inatukumbusha namna ya kujua uwezo wa Mungu na kudura zake katika kuviangalia vitu ambavyo kaviumba. Hivi hawamuoni ndege juu yao? Hawaoni wanavyoruka, wakawa wanazikunjua mbawa zao na kuzikunja? Ni nani anayewazuilia wasianguke ndege wale? Hakuna isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa. Yeye akaona hapa haiwezi kuwa ishara ni kukomeshea katika swala la kumjua Mungu tu katika viumbwa vyake. Itakuwa kuna mambo mengi ambayo tunalazimika tuyaangalie ili tujue maana ya ndani kabisa juu ya aya hii. Na zimekuja mara mbili aya hizi katika Qur'an. Kisha akagundua kwamba kuna uwezekano wa kutumia anga, na akafanya na majaribio, akajivisha mbawa, akajivisha kila kitu, akajirusha juu na akawa anakunjua mikono yake kama mbawa na kuikunja. Kisha mawimbi ya upepo yakawa yanampeleka mbele, baadaye akaanguka. Lakini akaona kuna haja ya kuweza kulitumia anga kwa mtindo wa namna hiyo. Amekwenda na hali hiyo na kuangalia hali ya hewa na kuangalia kila kitu. Lakini mwanachuoni huyu katika fiqh yumo, katika ilmu za ala yumo, katika mantiki yumo, katika mambo yote yumo. Lakini hakukomeshea huko, akaangalia hali hiyo, ikatokezea leo maendeleo makubwa ya kutumia anga kwa Kwa usafiri. Na ulimwengu umeendelea katika kuendeleza aliyoyaanzisha mwanachuoni huyu. Leo tuna mijidege ya aina mbalimbali, tuna mpaka ndege za vita, tuna ndege ambazo zinakwenda muda mfupi, tuna kila aina ya namna ya kutumia anga. Hayo yalianzishwa na Waislamu kwa kufanya research katika Qur'an, na hayo ni ishara ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanawazuoni wamemsifu sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya neema hii kubwa aliyokuja nayo. Swali, Waislamu wanayajua haya? Waislamu wanajua kama Mtume amekuja kuondosha visa? Waislamu wanajua kwamba Mtume ameleta maendeleo? Au siku zote haya maendeleo yanayonekanwa watu wanaona wameleta wazungu tu? Wazungu wameendeleza, wazungu hawakuleta, wazungu wameendeleza. Angalia Spain, Andalus, namna ya Waislamu walivyokaa pale zaidi ya miaka 800 na kitu, lakini walichimbua ilmu mbalimbali katika mambo ya handasa, katika mambo mbalimbali, ilmu chungu mzima. Lakini kwa kuwa tabia ya Waislamu ni kugombana, neema ile na ukubwa wa mambo yale yalikuja yakapotea kwa sababu ya ujinga ambao Waislamu kila wanapokaa pamoja wanaanzisha jambo la kugombana. Na kwa kawaida magombano yakipatikana mahala, basi hakuna maendeleo yatakayopatikana mahala pale, kwa sababu tayari wale watu ambao walitakiwa kuwa wamoja wawe na mshikamano waendelee na masuala ya maendeleo, wao wanagombana na magomvi yanarudisha watu nyuma. Kwa hiyo miaka 800 na kitu ikapotea, na ilmu hizo mbalimbali zikaibiwa na zikachukuliwa, wakachukua watu wa magharibi na wazungu wakaendelea na mambo yao. Leo ndio tunaoabudu katika mambo haya ya science na teknolojia, na kuwaona wao ni mafundi, wao ni mahodari, wao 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 wao, hali ya kuwa hayo mambo yameanza na Waislamu. Ndio maana alitokea Abul Baqa Ar-Rundi, akaja akagomba kabisa. Huyu alitoka mashariki kuja magharibi, alitoka mashariki na kusudia Baghdad, akaja magharibi, maana yake kusudia Andalus, Spain, Hispania. Akasema mambo yake mengi, alafu mbele akamalizia katika beti zinazosema limadha taqatu fil islami bainakum wa antum ya ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fil qalbi islamu wa iman. Kunani kugombana kati yenu enyi Waislamu na hali ya kuwa nyinyi ni ndugu? Kwa sababu ya kugombana moyo wa Muislamu unayayuka kwa majonzi, ikiwa huo moyo imethibiti iman na umethibiti Uislamu barabara. Anapiga kelele kwa yale magomvi aliyoyaona pale Spain, yaliyosababisha watu kutapanyika, yaliyosababisha ilmu kuibiwa, yaliyosababisha watu kurudi nyuma. Sasa anataka awarudishe watu wawe wamoja. Akasema maneno yake haya katika beti hizi kujengea ile aya inayosema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si mengineyo Waislamu ikhwa ni ndugu. Watu wa lugha, neno ikhwa ni jamu au ni plural ya neno akh. Akh ni ndugu, lakini wengi wanakuwa ikhwa, lakini kuna jamu nyingine ikhwan. Unaweza kusema ikhwan, akh, ikhwan ndio jamu yake, au ikhwa. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumia ikhwan akatumia ikhwa? Pana siri kubwa sana. Ametumia neno ikhwa kwa sababu wingi huu wa ndugu kwa tamko la ikhwa badala ya tamko la ikhwan, hili lina maana ya ndugu toka ntoke, baba mmoja mama mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika si mengineyo Waislamu ni ndugu kama vile mtu aliyezaliwa na ndugu yake baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo shikamaneni na muwe watu wa pamoja, na mpendane na mkae pamoja, mjadili mambo ya maendeleo na mambo ambayo yana kheri kwenu nyinyi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe katika hali ya namna hiyo. Na Mtume amesemea sana, muda hatuna mzuri wa kuzungumza, lakini amesemea sana juu ya mshikamano, juu ya udugu, juu ya kuacha kugombana, juu ya kuunga udugu.
Mpaka ikawa ithnani la yandhuru Allahu ilayhima yawma alqiyama qati'u rahimi wa jaru su, watu wawili Mwenyezi Mungu hata watazama kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ni qati'u arrahim, mtu mwenye kukata udugu, wa jaru su, na jirani mwovu. Lakini hakutanguliza mtu mwenye jirani mwovu, ametanguliza mwenye kukata udugu, kuonesha kwamba ni dhambi kubwa na mbaya kwa mtu kukata udugu na ndugu yake. Sasa Mungu anatuambia Waislamu wote ni ndugu, tena undugu wenyewe ni kama undugu wa baba mmoja mama mmoja. Wewe unapoukata, elewa kama umeingia katika matatizo makubwa na umeingia katika mambo ambayo yana madhambi makubwa. Ndugu zangu Waislamu, maneno yangu leo na wasia wangu ilikuwa nitaka kuwarudisha watu wawe watu wa mahala pamoja na tushikamane katika kila jambo. Na tuna mpango sasa hivi kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuzikusanya taasisi zote, kisha tukafanya kama walivyofanya wenzetu wa upande wa pili. Wamejikusanya wote, kisha wakatengeneza taasisi moja ya mambo ya maendeleo, kisha wakaomba serikalini, ikapatikana kitu kinachoitwa Memorandum of Understanding. Na ndio maana leo wanapata ruzuku, wanapewa ruzuku kwa ajili ya mashule walionayo, kwa ajili ya mahospitali alionayo na kila kitu. Sasa sisi Waislamu tukiwa mtu mmoja mmoja bila kuungana haiwezekani, kwa sababu wale ni kweli wana mahospitali kweli, wana mashule kweli, wana mauniversity kweli. Sisi itakuwa kazi yetu kupiga takbiri tu, takbiri, Allahu Akbar, hatukubali. Mtu anafuta jasho na nini? Ukubali nini? Wewe usichokubali kitu gani? Hapana, tuungane tuwe kitu kimoja katika mwamvuli mmoja, kisha tutengeneze hiyo memorandum of understanding, tuzungumze na serikali, na serikali iko tayari kutusikiliza. Lakini haiwezi kutusikiliza ikiwa sisi tumetapanyika kiasi hiki. Lazima iwe tumerudi mahala pamoja, tutengeneze kitu kimoja. Taasisi yenye hospitali haya, taasisi yenye chuo kikuu haya, taasisi yenye hospitali ya kina mama na watoto haya. Kisha tunazikusanya hizo zote na kwa kitu kimoja, tunaomba katika kitu kimoja kitakachopatikana, wewe mwenye hospitali hiki, wewe mwenye university hiki, wewe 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 wewe, mpaka mwisho. Hiyo ndio itisamu ambayo tunakusudia kuifanya, na mipango ishakamilika, bado kuitana tu. Nadhani Sunni Jamaat vile vile itaitana, na nyinyi ni watu muhimu sana katika jamii. Tukae tuzungumze, tufanye mambo yenye maana. Uislamu unahitaji maendeleo, hautaki maneno tena. Maneno mpaka lini? Na Uislamu sio kuswali tu peke yake. Sheikh Muhammad Ayub alitunga kitabu chake akasema Uislamu sio kuswali tu. Kuna mambo mengi. Uislamu unahitaji uchumi. Utajenga hospitali kama una hela? Utajenga university kama huna hela? Haiwezekani. Lazima hayo mambo yote yashughulikiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu kwa Mama Khadija kwa sababu alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu za kiuchumi. Alipata uwezo kwa masahaba walikuwa na nguvu za kiuchumi kama Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa na nguvu ya kiuchumi mpaka Mungu akamwelezea katika Qur'an, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatadhakka wa ma li ahadin min naam. Sasa hawa nguvu walizokuwa nazo ndizo zilizopeleka Uislamu mbele. Sisi tujenge nguvu, na namna ya kujenga nguvu kwa wakati wa sasa inawezekana, fursa ziko nyingi za kufanya. Leo tukiuliza hapa taasisi ambayo tumekusanyika hapa, ni nani mwenye kitalu cha dhahabu Geita, Chunya, Wahalum Majara? Nani katika taasisi zetu? Hakuna. Lakini watu kule wamevamia wenzetu upande wa pili. Mimi ninakwenda nafahamu kila kitu, wamejaa na kila kitu. Ukienda utakuta huyu anasema hivi, hili liko hivi, hili ni la watu fulani. Sisi kimya. Ukimkuta mtu na tasbihi yake, ndiyo msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika kutafuta ni kusabihi vile vile. Hadithi, kipande cha mwisho cha hadithi kinasema wama akalathu al-afia fahiya laka sadaqa. Ukilima kile kilicholiwa na wadudu kwako ni sadaka. Yale mazao yale uliyoyapata ukayachukua ukayapeleka nyumbani, haya. Lakini kuna mengine lazima yatabaki porini, kwa sababu wadudu nao wana riziki zao pale. Sasa kile kilicholiwa na wadudu Ni sadaka kwako wewe. Maana yake kwamba mfanye kazi. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabi alhalal, Mwenyezi Mungu anapenda kumwona mja wake anasumbuka katika kutafuta riziki ya halal. Kwa hiyo tuanze tuzitumie fursa, tukamate fursa. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa kuamini iko kwa kipindi hiki tunavyo vitalu vya dhahabu kule. Anayetaka tuje tuzungumze aje mara moja. Tuna vitalu vya dhahabu Geita kule wapi? Kwa sababu mimi sikubali vitu kama hivyo. Lazima nihakikishe kwamba mambo ya maendeleo. Kule Tanga tunajaribu kutafuta, tayari ishapatikana shamba kubwa kwa ajili ya kupanda katani. Wenyewe watu wa serikali wakina Mzee Abdurrahman Kinana wanaita dhahabu nyeupe, naam. Dhahabu white gold, dhahabu nyeupe, katani. Ina pesa kweli kweli. Kule kusini kuna korosho, green gold kule. Waislamu tumekaa tu. Tumeona mtu sasa, mimi mtu wa Mungu bwana, mimi utaniweza wapi mtu wa Mungu, mimi kazi yangu kumsabihi Mungu tu. Ndio utakula nini mjomba wangu, utakula nini mjomba? Utakula nini? Wewe utakuwa unafanya ibada tu bila kufanya kazi bwana, alafu baadaye watoka wewe unakwenda katika nyumba ya mtu unadusa. Unadusa, unakula chakula cha mtu bwana. Alafu kitoka tena cha jioni uenda mahala pengine unakwenda unadusa tena. Ndio ibada hiyo? Ndio kafanya mtume hivyo? Mtume hajafanya vitu vya namna hiyo. Wala masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in hawajafanya vitu vya namna hiyo. Turudini katika kujenga maendeleo, turudini katika kuwa pamoja, tuangalie ni kitu gani na tatizo gani tunalo sisi Waislamu. Lakini matatizo mimi nayajua tuliyokuwa nayo, nimeorodhesha. Lazima tuyague haya. Lazima tuyague. Tukiagua matatizo kama haya tutakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Tunao hata upande wa Sunni Jamaat wataalamu wa mahesabu, wataalamu wa uchumi, wataalamu wa kila aina, tuwatumie. Sio shekhe huyo huyo, imamu huyo huyo, mtaalamu huyo huyo, mtu wa mahesabu huyo huyo, kila kitu jalla jalalu. Haiwezekani kwa namna hiyo. Lazima kama kuna wataalamu tuwatumie wataalamu. Kuna watu wanaweza kuandika ile write up ile. Anaweza kuandika ukipeleka mahala hairudi. Wewe utaandika write up utafikiri unapeleka barua ya kuposa bana. Na maneno chungu mzima, oh mimi. Kuna watu wataalamu wanajua namna kuandika. Tuwatumie watu, tuwatumie wataalamu. Katika Uislamu nafasi ipo, akipatikana mtaalamu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Inshallah nadhani nitakuwa nimeeleweka, na nadhani sasa Waislamu tutaacha magomvi, tutaacha kusukumana, turudi sasa. Tumechelewa, wenzetu wako mbali, wenzetu wako extra mile, sisi tuko hapa hapa tu. Sasa tuondoke huko tuliko, tuangalie tunafanyaje, na ardhi zinazidi kupotea, zinazidi kuchukuliwa. Baada ya miaka 10 hivi kwa mahesabu yangu itakuwa hatuna ardhi. Sasa kama hatuna ardhi, nyinyi mtajenga wapi misikiti? Au ndio ile misikiti unajenga hapa na jobless ya kunywa kahawa hapa kidogo maskani wanaita, ndio tayari tushamaliza? Lazima tuchukue maeneo makubwa, na wakati ndio huu, hakuna wakati mwingine. Kisha watakuja watoto baadaye huko watatutukana sana sisi kwamba angalia miji imepita huko haina chochote bwana. Wakati ule ilikuwa ardhi, twasikia kulikuwa na ardhi za aina mbalimbali, wazee wamekaa tu hakufanya jambo lolote. Intabihu min fadlikum. Baada ya kuzungumza haya, naona Sharifu Al Ahdal, toa salamu kidogo wakuone. Huyu ni Sharifu Al Ahdal, kijana wetu, ngoja tuwe salamu muone kutoka Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nilikuwa naona vibaya kwamba Sharifu yuko hapa alafu asitoe hata salamu, itakuwa sisi hatuna adabu na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.